Na kimbunga kilichopiga huko Cuba kikiwa na upepo wa kasi ya kilomita 205 kwa saa kimesababisha takriban watu milioni 1 wakose huduma ya umeme. Kimbunga hicho kilichopewa jina la Ian kimeyaathiri zaidi maeneo ya magharibi mwa Cuba kuanzia hapo jana. Serikali ya Cuba imelazimika kujenga baadhi ya makazi ya muda na kuwahamisha watu 50,000 kutoka kwenye makazi yao ili kuwaepusha na athari zaidi za kimbunga hicho. Kikosi cha wafanyakazi wa dharura kinaendelea kutoa msaada kwenye maeneo yaliyoathiriwa zaidi na pia kuchukua hatua za kulinda mazao katika eneo linalokuza tumbaku nyingi zaidi nchini humo inayotegemewa kiuchumi. Kimbunga Ian kinatarajiwa kupata nguvu zaidi katika ghuba ya Mexico na kufikia upepo wenye kasi ya kilomita 209 kwa saa, kikitarajiwa kufika pwani ya kusini magharibi mwa Florida, Marekani, ambako zaidi ya watu milioni 2 wamelazimika kuyahama makazi yao wakihofia athari za kimbunga hicho.